Ikiwa unaamini uwepo wa Mungu na kama umeamua kukabidhi maisha yako kuongozwa na Mungu, zipo kauli ambazo hazipaswi kukauka katika kinywa chako. Moja ya kauli ya msingi sana ambayo haipaswi kukauka katika kinywa cha mcha Mungu wakati wowote, bila kujali unapitia nini saa hiyo, ni kauli ambayo inapatikana katika kitabu cha Zaburi 23 na ule mstari wa kwanza. Inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hii ni moja ya kauli ya maana sana katika maandiko. Hii unapaswa kujitamkia ili uweze kuboost maisha yako kiroho. Bwana ndiye mchungaji wangu, mimi sitapungukiwa na kitu. Hii inaitwa kukiri neno. Namna ambayo Mungu amekuwa akisaidia watu wengi miaka yote ni kupitia wale watu kukiri kauli za kijasiri kuhusu Mungu. Kwa moja ya kauli yenye nguvu sana katika maandiko matakatifu ni hii: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na kitu. Ikiwa unaamini Bwana ndiye anayechunga maisha yako, ndiye amekuamsha asubuhi, ndiye ameruhusu uende kazini na kurudi, ndiye ameruhusu uende shuleni na au chuoni na kurudi, ndiye ameruhusu uzunguke hata kama hujapata kitu, umerudi salama, ndiye anaruhusu ulale na kuamka hata kama mahali pa kulala kwako ni shida. Asubuhi, mchana, jioni, wakati wowote, kiri kauli hii ya kwamba Bwana ambaye ndiye anamiliki sayari zote, majua yote, mwenye uwezo wote, mali zote, wanyama, miti, fedha, dhahabu, ayawani, viumbe wasioonekana ni mali yake, mwenye nguvu zote, mamlaka zote, eti huyo Bwana ndiye anayekuchunga. Kiri sentensi hii, alafu sema hivi: sitapungukiwa na kitu. Ni vigumu kusema kauli hii ikiwa unaona unapungukiwa familia, unapungukiwa mishahara, unapungukiwa fedha, mbele yako unaona unapungukiwa amani, unapungukiwa furaha, unapungukiwa connection, unapungukiwa marafiki, unapungukiwa watu wa maana katika maisha, unapungukiwa mahali pa kulala. Ni vigumu kusema hivi, lakini kwa imani ninakuelekeza katika jina la Yesu, kiri kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu, sitapungukiwa amani, sitapungukiwa muda, sitapungukiwa fedha, sitapungukiwa upendo, sitapungukiwa chochote. Kwa kukiri hivi, unawa activate malaika waweze kukujazi yale mapungufu ambayo unayo wakati huo. Hii ni ushahidi ya kwamba wewe unapokiri kauli hii ni ushahidi ya kwamba unaamini katika uweza wa Mungu licha ya hayo unayopitia. Na Mungu mweza wa yote ambaye si muongo wala si mjanja mjanja hawezi kukuacha. Unasema sasa, mtumishi wa Mungu, nitakiri hivyo mpaka lini? Nitakiri hivyo mpaka lini? Mbona mambo yangu yanazidi kuwa mabaya? Mbona ndoa inazidi kuparaganyika? Mbona umri unazidi kwenda? Mbona maisha, uchumi inaendelea kudhalilika? Biblia inasema yeyote amwendeaye Mungu sharti aamini ya kwamba yeye yuko. Yeye yuko. Amini tu. Endelea kuamini tu. Endelea kushikilia neno hili ya kwamba sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na kitu. Kiri, kiri, nawe utauona mkono wa Bwana. Maandiko yanasema mwenye haki, mwenye haki, mwenye haki, mwenye haki ataokolewa kwa neno. Neno hilo lina uwezo wa kufanyika mwili. Sikiliza, yani neno, sentensi zile inaitwa written word, Likiwa spoken word, neno la kutamkwa, neno la Mungu kilichukua, kaliweka katika fahamu zako, kisha ukalitamka kwa imani, lina uwezo wa kufanyika mwili. Maana yake nini? Kama ni neno la kukiri kuto kupungukiwa, unapolitamka linavuta kuto kupungukiwa kwa jina la Yesu. Unavuta malaika ambao anashughulika na mapungufu yako kwa jina la Yesu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na raha, sitapungukiwa na amani, sitapungukiwa na utakatifu. Maana yake umeita mashambulizi dhidi ya vile ambavyo vinaleta dhambi katika maisha yako. Na kuombea kwa Mungu tangu sasa, kuwa mtu wa kukiri neno hili kila asubuhi. Nyosha mikono. Bwana ndiye mchungaji wangu, sipungukiwi na chochote, sipungukiwi na chochote. Hata kama naona kuna vimapungufu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Kisha toka, songa mbele, fanya kazi kwa bidii, mwabudu Mungu kwa bidii, huku ukiendelea kukiri, nawe utauona mkono wa Bwana. Mungu akubariki sana.